Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Watu wanashangaa maana imekuwa tofauti kidogo kwa Mayele. Mayele alionekana moja kwa moja akiingia Dar es Salaam na haikuchukua muda mrefu kumtangaza. Watu wanajiuliza ni kitu gani kimetokea kwa Makambo mpaka hivi sasa hajatangazwa.
Basi na mimi nijiulize hivyo, nini kimetokea kwa Makambo mpaka hajatangazwa? Lakini kama nilivyokuambia ni kwamba ithibati ya kuizungumza hiyo ikishapatikana tu baada ya muda sio mrefu itazungumzwa kama ni swala la Makambo liko namna gani. Watu waendelee kufuatilia kurasa zetu ambazo tunaziweka ili kama ni jambo la Makambo basi wataliona. Na tumemtambulisha Yusuf Athman ambaye ni mshambuliaji chipukizi wa timu ya taifa ya vijana, lakini pia Biashara United. Tumemchukua huyu tukiamini kwamba tunakuja kuimarisha safu yetu ya ushambuliaji ya klabu ya Yanga, kwa sababu kilio kikubwa ni kupachika mabao na tunataka hili jambo likamilike, sio kilio tena.
Tutarajie wakati wowote mtaachia pia jina lingine ama mchezaji mwingine ambaye ni ingizo jipya Young Africans.
Yaani wakati wowote kuanzia sasa hivi watu wakae standby, tutachatua kitu kingine na tutaeleza sasa kwamba tumekamilisha au hatujakamilisha. Na baada ya hapo watu wana kiu kubwa ya kusikia nani na nani sasa wanaanza kuondoka na nini. Pia tutaanza kuwasema kwamba fulani bwana tunamshukuru, huduma yake imekuwa nzuri kwetu, lakini pengine mkataba umemalizika, kwa hiyo tumeona tuachane. Kwa hiyo vitu hivi vinakwenda kwa utaratibu, hatuwezi kuchanganya hapo hapo sukari na chumvi, yani hatuwezi kuchanganya sukari kwanza, hapo muda ukitaka kulamba chumvi utalamba chumvi.
Na muda wa kulamba sukari utalamba sukari.
Iko hivyo.
Bwana, imekuwa ni zamu ya wananchi safari hii kuitikisa nchi kwa sajili ambazo wamekuwa wakizifanya kwa maana ya utambulisho toka majuzi, tukiwa na wachezaji mbalimbali wakiwa wanatambulishwa kutoka katika klabu hii. Jana ilikuwa ni zamu ya Yusuf Athumani.
Yes.
Yes.
Yeye alitokea Biashara United Mara, sio?
Mm.
Au vipi?
Yeah.
Sasa tutamzungumza kidogo huyu bwana, lakini ambalo limeshika kichwa cha habari ni posti ya mwisho ya Yanga na imepostiwa saa 11 zilizopita, si ndio?
Mm.
Ndio.
Yeah.
Ikimaanisha ilikuwa ni jana, wakisema kwamba jiji litasimama kesho, jiji litasimama, yani
Itasimama.
Yaani
leo.
Maanake ni leo.
leo.
Hashtag sisi tuna watu. Sasa kwa haraka haraka ukivuta picha, Makambo naambiwa katua, sio? Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Makambo kweli anaweza kulisimamisha jiji?
Kwa nini asiwezi? Kwa nini asiwezi?
Lakini Makambo bwana, Makambo tushamzoea bwana.
Kwamba unataka kumaanisha kwamba hashtui sana. Kwamba unataka kifaa kipya.
Lakini habari hii imekuwa nzito zaidi baada ya Simba jana kutuonyesha kiti chao kile na peni pamoja na mkataba, wakiuliza mko tayari? Watu wakasema wako tayari. Bwana we, subiri subiri na wewe, subiri subiri na wewe.
Subiri, subiri. Watu wakachukua na mabenchi, wakalala, soksi zikavuliwa.
Tangu Simba aseme mko tayari zimepita saa 20. Bado watu wako tayari, unajua, subiri tu.
Subiri.
Sasa kitaalamu nasemaje hii? Kitaalamu tunahitaji hii. Pengine watu wame hijack. Pengine watu wamemteka mtu.
Nafikiri
Jukwaa juani.
Sababu Alex Ferguson, Sir Alex Ferguson anashai kufanya sana matukio.
yeah. Nafikiri pia hata walichokifanya Yanga pia ni kutengeneza awareness, yani hype fulani vya kwamba leo nafikiri mashabiki, wanachama, watu wote ambao wanaipenda Yanga watakuwa nasubiri ni kitu gani hicho, ni mchezaji gani, tena sio kitu, ni mchezaji gani, kwa sababu wanajua ni usajili wa mchezaji, kwa hiyo watakuwa na hamu ya kujua ni aina gani ya mchezaji.
Wana hype.
Na kipindi hiki cha usajili sio tu Tanzania, yani ni duniani kiujumla. Watu wengi sana ambao wanapenda vilabu vyao, iwe Ulaya au Tanzania au Afrika kiujumla, ni kwamba kila mtu anakaa labda na simu yake ama kwenye vyombo vya habari ama magazeti, anakaa kuangalia kitu gani kimejiri, tumesajili nani, tunahusishwa na nani, nini kinachotokea. Yani ndio muda wenyewe huu sasa wa usajili, yani nani anaondoka, nani anakuja. Kwa hapo Yanga nafikiri wamecheza eko sana, maana Sasa hivi hata ukiingia mitandao ya kijamii mtu unaweza ukakuta comment yake anakuambia da, kipindi hiki ni bora ukose hela ya kula lakini sio hela ya bando.
Kabisa.
Mtu anakuambia hivyo kwamba ashuhudie kila kitu kinachotokea.
Kinachoendelea.
Kwa sasa hivi hapa nafikiri yani kuna mashabiki wengi wa Yanga wameshaamka kwenye simu wanasubiria kuona ni mchezaji gani huyo ambaye anatambulishwa, kwa sababu hata caption yenyewe ilivyo kwamba ni sisi tuna watu alafu tunasimamisha jiji, yani mtu ujue ukishaandika vile mtu anaona hii nini huyo.
Ushaekwa tayari yani,
Yeah.
Lakini tunaendelea ku connect hizi dots kutoka kwa the legend himself, eh?
ujiandae kisaikolojia.
Legendary Edo Kumwembe, naye post yake ilinishtua ya saa kama 12 zilizopita. Anasema anajua alipo Banda. Yaani anajua alipo Banda.
Bwana Peter. Sio Peter Msechu, Peter Banda.
Hapana, Peter Banda yeye anapajua, wanaomtaka sana wanamwambia namba yao, namba yake tunayo.
Oh.
Sawa, kama alivyosema George Ambangile, huu ni wakati ambao unaamshaamsha kwelikweli nasi.
Sana.
Sana sana.
Ni wakati ambao kila mtu anataka kufuatilia, bwana tunashusha kifaa kipi?
Japokuwa kuna tukio limetokea kubwa na zito. Baada ya kutua akampeleka mpaka hoteli kubwa kabisa hapa mjini. Ile hoteli akampumzisha pale. Sasa wakati sasa ndo najiandaa kuja kumtambulisha, tunaona bwana watu wakapita naye juu kwa juu. Kwa nafika mpaka pale kwenye chumba chake yule mtu hayupo, hakuna mabegi yake, wanapiga simu ya wakala, wakala hapatikani sasa. Wakala hapatikani, mamafia wamepita naye juu kwa juu. Kwa huenda mamafia leo ndo akafanya huo utambulisho.
Kina nani hao?
Huenda hapa kama mahakamani shehe.
Sasa mtu taratibu bwana.
Nishakupa nani?
Yaani Peter Banda alifika.
Mbona umefika mpaka hutakiwi umewahi?
Sitakiwi.
Yaani yule mtu katua mpaka airport, wakampokea wao vizuri, wakamchukua vizuri mpaka hotelini vizuri, kapewa chumba chake vizuri, hoteli kubwa tu hapa mjini, kapumzika. Hoteli ile yenyewe kabisa ya kumfanya kwa mteja aseme yes, kweli hii club kubwa barani Afrika. Baada ya hapo sasa kesho ndo nafanya tukio la kufanyaje kile kitu kukamilisha. Sababu unajua wanapokuita hapa wakusajili pale kwanza, wanakuacha. Alafu sasa kesho ndo wanakuita ofisini kwao kule, unakwenda unafanya usajili, kila kitu complete unamaliza. Baada hapo ndio done deal. Cha nzuri sasa baada ya mpaka takalopoke bwana. Baada ya kunaniliu kuonesha zile dalili kwamba kuna tukio linakuja.
Sema, jichanganye.
Watu wakasubiri kwa kumbe katua sasa yule mtu anafanya umafia
Akapita naye?
kama mwewe kaka. Juu kwa juu. Pita naye.
Tusubiri.
Na yule alikuwa anakuja kukava nafasi sababu kuna mtu anaondoka pale. Nimesikitika kusikia kwa kikosi chao inaweza kikapungua kidogo na mtu anaondoka. Tayari makubaliano ya dola 800,000 yashafanyika. Makubaliano nakupa ichukua ulikuwa una ya dola 800,000 yashafanyika.
Ya. Dola 800,000.
Baina ya hiyo klabu ya Tanzania na klabu kutoka Misri. Kwa kuna mtu sasa ndio maana wakataka huyo mtu huyo ambaye watu wamepita naye aje akave hiyo nafasi ya huyo mtu.
Huyo mtu anaondoka si huyo Chama wewe.
Biskuti hiyo kaka.